Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya maji. Najua wengi wetu tunajua maji na tunatumia katika mazingira yetu kufanyia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tutaweza kuangalia maji kama mada. Kusema kuwa maji ni kimiminika ambacho hakina rangi wala ladha. Wote tunajua maji tunatumia katika kunywa, kufua, kuoga na kufanyia shughuli zingine mbalimbali katika mazingira au majumbani. Kwa hiyo tunasema kuwa maji ni kimiminika ambacho hakina rangi wala ladha. Rangi wala ladha, maji haina rangi wala ladha. Ukichukua maji yako na kuweza kuyatazama, huwezi kujua ni aina gani ya rangi iliyo katika maji, si nyekundu, njano wala bluu. Kwa hiyo maji hayana rangi, na unapokuwa unakunywa maji huwezi kujua ladha kamili ya maji, na pia tunasema kwa maji hayana ladha. Kwa sema maji ni kimiminika ambacho hakina rangi wala ladha, ambacho wakati mwingine hupatikana katika hali zote za mada. Maji kama kimiminika ambacho hakina ladha wala rangi huweza kupatikana katika hali tatu za maada, ambayo ya kwanza ni hali ya yabisi, kimiminika na gesi. Maji kama kimiminika hupatikana katika hali tatu za mada, ambayo kwanza tunaweza kuona kuwa ni yabisi, ya pili ni kimiminika na ya tatu ni hali ya gesi. Tukianza na maji katika hali ya yabisi, maji katika hali hii hupatikana baada ya kugandishwa kupitia njia mbalimbali, mfano kwa kutumia jokofu. Maji katika hali ya yabisi, mwanzo tumeweza kuambiwa kuwa maji ni kimiminika, lakini iweze kuwa katika hali ya yabisi ni lazima maji yaweze kugandishwa. Na tunaweza kugandishaje maji? Mfano wa kutumia jokofu. Tunapokugandisha maji yetu tukachukua na kuweka katika jokofu yakaweza kuganda na kuwa katika hali ya jiwe, hapo hubadilika na kuwa katika hali ya yabisi kutokana na ule ugumu au ile hali ya jiwe ambayo inaweza kutokea katika yale maji kutoka katika kimiminika na kwenda katika hali ya ugumu ambayo tunasema ni yabisi. Sifa ya maji katika hali ya yabisi. Zifuatazo ni sifa za maji katika hali ya yabisi. Tumeona kuwa maji huweza kuwa katika hali ya yabisi baada ya kugandishwa kwa kutumia jokofu. Na hizi ndo sifa za maji katika hali ya yabisi. Moja, huwa na umbo maalum. Maji kabla ya kugandishwa katika kimiminika mara nyingi haina umbo maalum, lakini baada ya kuwa imeshagandishwa na kuweza kupata na kuweza kuwa katika hali ya yabisi ambayo ni jiwe jiwe, husaidia kuweza kuwa na umbo maalum tofauti na mwanzo ilivyokuwa katika hali ya kimiminika. Sifa nyingine, huonekana katika umbo maalum. Baada ya kuwa tushagandisha maji yetu na katika hali ya barafu, huwa na umbo maalum. Pia kuweza kuangalia umbo hilo la barafu huweza kuonekana vizuri na kuweza kujua kwamba maji katika umbo fulani. Sifa nyingine, huweza kubadilika kutoka hali ya ngumu hadi hali ya kimiminika. Baada ya kuwa maji yashabadilishwa na kuwa katika hali ya yabisi kupitia barafu, barafu hiyo hiyo huweza kubadilishwa au kubadilika kutoka hali ya yabisi na kwenda katika hali ya kimiminika. Hiyo huweza kutokea kwa mfano kuchukua barafu yako na kuweza kuyeyusha katika jua au moto, huweza kubadilika katika hali yake iliyokuwa mwanzo ya yabisi na kuweza kurudi katika hali yake ya mwanzo ya kimiminika. Kwa hiyo hali maji katika hali ya yabisi pia inaweza kubadilika katika hali ya yabisi na kwenda katika hali ya kimiminika. Baada ya kuangalia maji katika hali ya yabisi, tutaangalia maji katika hali ya kimiminika. Tutasema kuwa maji katika hali hii ya kimiminika ni hali halisi ya maji kabla ya kuweza kubadilisha kwenda katika hali nyingine. Maji katika hali ya kimiminika ni maji halisi ambayo bado hajabadilika kutoka katika hali hiyo ya kimiminika kwenda katika hali nyingine.
Zifuatazo ni sifa za maji katika hali ya kimiminika. Ya kwanza tunaona kuwa haina rangi. Kama tulivyosema mwanzo kuwa maji ni kimiminika ambacho hakina rangi wala ladha. Kwa hiyo maji yanapokuwa katika hali ya kimiminika huwa hayana rangi. Kwa mtazamo ukiangalia hayana rangi yoyote ile. Pia huwa na umbo kulingana na chombo kilichotumika kuhifadhia. Maji katika hali ya kimiminika kwanza haina umbo, lakini ili iweze kuwa na umbo lazima iweze kuhifadhiwa katika chombo. Huchukua umbo la chombo ambalo limetumika kuhifadhia maji hayo, ndipo husaidia maji katika hali ya kimiminika kuweza kuwa na umbo maalum. Pia huonekana. Kwa nini inaonekana? Maji katika hali ya kimiminika huonekana. Hii hutokea baada ya maji haya kuweza kuhifadhiwa katika chombo maalum na kuweza kutoa umbo kamili la kimiminika hicho. Hapo ndipo huweza kuonekana na kujulikana kwa maji haya au kimiminika hicho katika umbo gani. Pia sifa nyingine nasema kuwa maji katika hali ya kimiminika huweza kubadilika kutoka kimiminika hadi gesi au yabisi. Maji katika hali ya kimiminika pia huweza kubadilika kutoka hali ya kimiminika hadi hali ya gesi au yabisi. Hii inatokana na kuwa maji katika hali ya kimiminika huweza kuchukua na kubadilisha katika hali ya yabisi kwa kuyagandisha kwenye jokofu kama tulivyoona hapa mwanzo. Unaweza kubadilisha maji na kuwa hali ya yabisi kwa kuyagandisha kupitia jokofu. Pia unaweza kubadilisha maji katika hali ya kimiminika kuwa katika gesi. Hii inatokana na mvuke. Unapokuwa unachemsha maji, mvuke unapokuwa unatoka kwenye maji, ile ndio gesi ambayo hutoka kwenye maji. Kwa hiyo tunaweza kubadilisha maji katika hali ya kimiminika kuwa gesi kupitia mvuke na kuwa yabisi kupitia barafu ambayo gandishwa kwenye jokofu. Vile vile baada ya kuangalia maji katika hali ya kimiminika, tutaangalia maji katika hali ya gesi. Maji katika hali ya gesi, hali hii ya gesi hupatikana baada ya kuchemsha maji kwa njia ya mvuke. Tunaona kuwa ili kuweza kupata maji katika hali ya gesi, tunapaswa kuchemsha maji na ule mvuke unapokuwa unatoka kwenye maji baada ya maji kuchemka, ile ndio gesi ambayo hupatikana ndani ya maji. Na ndio maana tunakuta maji kwa kumbe inaweza na yenyewe pia inaweza kubadilika kutoka hali ya kimiminika na kuwa katika hali ya gesi kupitia mvuke. Sifa za maji katika hali ya gesi. Moja, haina rangi. Tukiangalia maji baada ya kuchemka, ule mvuke unapokuwa unatoka kwenye maji, ukiangalia huwezi kuona na rangi gani. Pia tunasema kuwa maji katika hali ya gesi haina harufu. Ukiweza kunusa harufu ya mvuke unaotoka katika maji, huwezi kutambua ina harufu gani, inakuwa haina harufu kabisa. Pia tunasema kuwa maji katika hali ya gesi haina sura au umbo maalum. Maji katika hali ya gesi haina sura wala umbo maalum, maana hauwezi kuiona wala kuishika. Hauwezi kuishika mvuke huo unapokuwa unatoka kwenye maji. Vile vile haishikiki kama tulivyosema mwanzo, haina sura au umbo, na vile vile huwezi kuishika. Kwa haishikiki, mvuke pia haushikiki. Hiyo ni moja pia ya sifa ya maji katika hali ya gesi. Sifa nyingine, huweza kubadilika kutoka hali ya gesi hadi hali ya kimiminika. Tunaambiwa kuwa maji katika hali ya gesi pia huweza kubadilika kutoka hali ya gesi kwenda katika hali ya kimiminika. Hii hutokea pale ambapo maji yanapokuwa yanachemka na mvuke wa maji kwa unatoka katika maji yale baada ya kuchemka. Unaweza ukachukua chombo chochote na kuweka juu ya sufuria yako ambayo ishachemka maji na mvuke unakuwa unatoka, ukaweka kwa juu. Baada ya kuweka utazuia ule mvuke wote utafikia kwenye ile chombo chako, na baada ya hapo ukiweza kuangalia kwa ndani utakuta kuna maji na si mvuke tena. Kwa hiyo inaweza kubadilika kutoka katika hali ya gesi ambayo ni mvuke kwenda katika hali ya kimiminika kwa njia hiyo nilivyoieleza. Baada ya kuangalia hali zote tatu za maji, Tuangalie matumizi ya maji katika mada zote tatu. Moja, barafu hutumika kupooza vinywaji na kuhifadhi chakula. Pia barafu huweza kutumika kuhifadhia dawa mahospitalini. Tunaona kuwa barafu inapatikana katika hali ya yabisi baada ya kubadilishwa kimiminika kupitia jokofu. Barafu inasaidia kutumika kupooza vinywaji mbalimbali, mfano soda, bia na kadhalika. Pia kuhifadhi chakula, kuhifadhi dawa. Barafu hutumika kuhifadhi pia chakula na dawa ili zisiweze kuharibika kwa haraka. Pia tunasema kuwa maji hutumika kupikia, kunywa, kufua, kuoga na kadhalika. Maji huwa katika hali ya kimiminika ambayo unaweza kutumia katika shughuli zako mbalimbali za nyumbani au katika mazingira. Kama tuliona pale mfano, unaweza kutumia maji kama kimiminika kwa ajili ya kupikia, unaweza kutumia maji kama kimiminika kwa ajili ya kunywa, pia unaweza kutumia maji kama kimiminika kwa ajili ya kuoga, kufua, kumwagilia bustani na vitu vingine vingi ambavyo sijaweza kuviorodhesha hapa chini. Pia mvuke hutumika kuzalisha nishati ambayo hutumiwa kuendesha mashine anuai katika viwanda. Pia tunaona kuwa mvuke ambao hutokea baada ya kuchemsha maji inasaidia katika kuendesha mashine anuai ambazo hutumika katika viwanda. Baada ya kuangalia matumizi ya maji katika hali zote, sasa tutaangalia kizingiti cha mgando wa maji na pia tutaangalia kizingiti cha mchemsho wa maji. Tukianza na kizingiti cha mgando wa maji, ni jotoridi ambalo maji huanza kubadilika na kuwa yabisi. Kizingiti cha mgando wa maji nasema kuwa ni jotoridi ambalo maji huanza kubadilika na kuwa yabisi. Maji huganda ikiwa hali ya joto ya maji hupungua hadi sentigredi 0. Ili maji yaweze kuganda na kuwa katika hali ya yabisi, lazima hali ya joto ya maji iweze kupungua na kuwa katika sentigredi 0. Kupungua kwa joto hupelekea maji kuganda na kuwa barafu ambayo huwa katika hali ya yabisi. Pia tunaangalia katika kizingiti cha mchemsho wa maji. Maji huchemka wakati wa joto, wakati joto la maji linapofikia sentigredi 100. Ili maji yaweze kuchemka ni lazima kiweze kufikia sentigredi 100. Kuchemsha maji husaidia kuua vijidudu ambavyo hupatikana ndani ya maji na huweza kusababisha magonjwa au na kuwa salama. Tunashauriwa kuweza kuchemsha maji kwa sababu tunapokuwa tunachemsha maji tunaua viumbe au vijidudu ambao hupatikana ndani ya maji ambao huweza kusababisha kupelekea magonjwa katika mwili wa binadamu. Na baada ya kuchemsha maji, maji huweza kuwa salama kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo tunashauriwa ili maji ya kunywa tunakuwa tunatumia wakati wa kunywa yawe yamechemshwa na kuweza kufikia sentigredi 100. Kwa kukamilisha mada yetu ya maji kwa kuangalia kizingiti cha mgando wa maji na kizingiti cha mchemsho wa maji, tutahitimisha kwa kuangalia zoezi lifuatalo hapa chini, ambapo swali la kwanza linasema kuwa andika matumizi matatu ya maji katika hali zote. Tumeweza kuangalia hali zote za maji ambayo tunaanza na hali ya yabisi, kimiminika na tukamalizia na hali ya gesi. Kwa hapo tunatakiwa kuandika matumizi matatu katika hali zote za maji kama tulivyosoma. Pia swali la pili nakutaka kutaja sifa za maji katika hali yabisi. Tumeweza kuangalia hali za maji na hapo umetakiwa kuandika sifa za maji katika hali yabisi tu. Kwa hiyo unatakiwa kuandika sifa unazozijua au tulizozisoma za hali ya maji katika hali yabisi. Swali la tatu na la mwisho linatuambia kuwa orodhesha hali tatu za maji katika maada. Orodhesha hali tatu za maji katika maada. Tumeweza kusoma na najua tunazijua, tunakumbuka vizuri tulivyojifunza kuhusu maji na tukaangalia hali au Hali tatu za maji. Hapo utakao kuandika hali hizo za maji katika swali hili na kuweza kukamilisha kwa usahihi. Hapa tunafikia mwisho wa mada yetu ya maji. Tukutane tena kipindi kijacho katika mada nyingine. Asanteni.
Purchase your tracks today.